Kamfuata pale, sio kwamba kamfuata kinafiki, anamkubali Che Malone.
Che Malone ni mtu. Nimemkubali Che Malone.
Anamkubali.
Vitu alivyofanya Che Malone ni ukuta ambao ni wa ajabu.
Haupo Yanga, Yanga haupo ule ukuta.
Simba nyinyi mnachukua mzaa mzaa. Yule mtu mapenzi kwenye mapenzi unaonesha, kwenye mpira unaonesha.
Yanga jana hajashinda, sikashinda. Wala tujaingia kwa kumbatia. Mtu akifanya Malone mtu. Mtu akifanya vizuri usiseme. Che Malone Yanga sio jana wameshinda. Wala tujaingia uwanjani, tuingia Che Malone tukapiga kazi.
Kabisa wa mechi ya leo. Kwanza umetazama dakika 90, umeenda makundi kwa mbili.
Yaani dakika 90 zimeisha ni za moto. Tumekaa mle ndani kiukweli nilikuwa sina raha. Nimeboreka vibaya. Yaani Simba ile tunaochezaga makundi sio hii. Yaani Simba leo wamecheza mpira yani. Yaani hata kule kwao wale hawajacheza hivi Simba. Yaani tumeenda tu kwa makundi kwa sababu tu Simba ina mapenzi, yaani tuseme kwamba Mungu mwenyewe kapenda. Lakini tumeonyeshwa mpira hapa hapa kwetu ambao sio wa kuridhisha. Yaani Simba hajacheza mpira wa kuridhisha.
Sawa basi Silvia, licha kwamba umetoka kama umeghadhabika sana, tuambie tathmini yako ya dakika 90, mnyama anaenda hatua ya makundi kwa mbinde sana.
Simba amecheza vile ambavyo hatujategemea kwamba amecheza mpira sio mpira mzuri. Na yule Che Malone mimi ndio alionifurahisha kwa sababu kaokoa move nyingi sana. Kwa hiyo mimi nilichoenda pale ni mimi kumpata yule jamaa kwa sababu amecheza amefanya vitu vizuri. Yaani Che Malone ingekosa Che Malone Simba ingeibika. Kwa hiyo jamaa kwa sababu sisi walisema kwamba tushabikie utaifa tu wote taifa moja. Basi watu tunajitolea kuwa wote taifa moja. Ndio maana alivyofanya Che Malone mimi unanimilizika jinsi alivyofanya kama beki ambaye ni mchezaji mzuri, kafanya vitu vizuri. Lakini Simba walipotea, lakini yule jamaa kawasaidia sana Simba na kwa kafanya vitu vizuri. Kwa hiyo ndio maana mimi unaona hadi nimemfuata Che Malone kwa sababu kafanya vitu vizuri.
Sawa, unaiona Simba nyinyi mnaenda makundi kwa maana siku jana leo wameenda makundi. Unaona Simba ikifanya vizuri kwenye michuano mikubwa ya kimataifa?
Sawa, kama wanajipanga wanafanya vitu vizuri. Kama wanajipanga wanafanya vitu vizuri.
Sawa, kama Simba hayuko vizuri sana. Wewe kwa mnyama unamuona atafanya vizuri kimataifa?
Yaani inatakiwa kwanza wachezaji wawe fit. Yaani inaonekana wachezaji wetu hawako fit. Sasa Simba